السلام عليكم وبركاته.
السلام عليكم وبركاته.
معشر الإخوة الأكارم، بارك الله فيكم، وأحسن الله إليكم، نلتقي معكم وعنوان موضوعنا غزوة حنين، دروس وعبر.
معشر وأحسن غزوة حنين، دروس وعبر.
Ndugu zangu Waislamu, والأكارم، tumekutana na nyinyi katika usiku, katika jioni hii ya leo kwa ajili ya kuzungumzia maudhui muhimu sana iliyompitikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika maisha yake ya ulinganizi.
إخوة katika usiku kuzungumzia maudhui iliyompitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi katika maisha yake.
Alipitiwa na kipindi na mauqif ngumu ya vita vya Hunain.
Alipitiwa na
Tusoma kwenye Qur'ani al-Karim, alkadhalika katika sunna al-mutahhara, kutubu as-siyari wal maghazi.
Qur'ani, kadhalika katika kutubu asiyari,
Tunasoma katika vitabu vya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam matukio mbalimbali na mingine bila kuyazingatia, na ili hali ndani yake kuna mafunzo mengi sana, kuna mambo mengi yanayotuhusu sisi, mtu mmoja mmoja, bali na mujtamaa wetu pia.
tunasoma katika vitabu vya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyapita tu bila ya kuyazingatia, na ili hali ndani yake sana yanayotuhusu sisi mtu mmoja mmoja, bali na mujtamaa
Ni mambo ya kutufunza, lakini ni wachache
ni mambo ya kutufunza lakini wenye kuyajua hayo na ni wachache katika hao wenye kuyatafakari
wenye kuyajua hayo, na ni wachache katika hao wachache wenye kuyatafakari na kuyafanya kuwa ni miongozo na miruwaza katika maisha yao ya kila siku.
na kuyafanya kuwa ni miongozo
Miongoni mwa matukio hayo ni matukio au tukio la vita vya Hunain.
hayo au tukio
Muhadhara huu wa ghazwat Hunain, durusu wa ibar, moja katika malengo yake ni kuturudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mujtamaa wake, kwa sababu yeye ndiye ruwaza yeye ndiye ruwaza yetu na ndiye kiigizo chetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inavyotuelekeza hivyo Qur'anul Karim, kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
muhadhara huu wa Ghazwat Hunain, moja ni kuturudisha kwa Mtume sallallahu alaihi kwa sababu yetu na ndiye kiigizo chetu sallallahu alaihi, kama inavyotuelekeza hivyo Qur'anul Karim, uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wa dhakara
Mna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema, na ruwaza njema, uswa.
mna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu kiigizo chema, njema,
Lakini kwa yule ambaye anamtarajia subhanahu wa ta'ala, na anataraji kwamba atakutana naye siku ya kiyama, na anataraji kwamba kuna siku ya mwisho kufufuliwa, atakutana na Mola wake.
lakini Allah wa anataraji kwamba atakutana naye, na anataraji kwamba kuna siku ya mwisho atakutana na Mola wake,